Asante kwa kuendelea kuiamini chaneli hii na kuipa nafasi chaneli hii. Kama bado hujaungana na wenzako, basi nikusihi subscribe katika chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali za kimichezo pindi tunapoziweka. Basi pindi tunapoziweka ukawe wa kwanza kuzipata na kuzipokea habari za kimichezo. Unaambiwa licha ya ushindi wa mabao 4-2 waliopata Simba dhidi ya Mtibwa Sugar katika mchezo wa NBC Premier League, lakini unaambiwa bado kikosi hakijaseto zaidi, wachezaji wanacheza kila mmoja akitumia uwezo wake binafsi. Wachezaji wa Simba wanacheza kifaza, wanaona wakati wowote wanaweza kupata matokeo, ila wakumbuke kwa staili yao wakikutana na timu ngumu ambayo inapambana inaweza ikawa ni tatizo lingine. Katika mahojiano yake, kocha Robertinho amekiri Henock Inonga moja ya mabeki bora Afrika, hivyo kumkosa mchezoni inakuwa ni jambo lingine linaloleta tatizo kwa upande wa fullback ya nyuma. Ukimwondoa Chimaloni na Inonga, hawa walinzi wengine wakati bado hawana ubora wa juu ambao ni Kennedy Juma na Hussein Kazi, tofauti na wenzao ambao wana mabeki wakati wanne ambao wana uwezo unaofanana. Safu ya ushambuliaji ilifanya vizuri katika mechi ile, lakini walinzi walifanya makosa, hivyo kupelekea Ali Salim asitoke na clean sheet. Chimaloni anatakiwa kucheza kwa tahadhari na asione anaocheza amewakodisha. Klabu ya Simba inaendelea kujikita, inaendelea kupambana ili kuweza kufanya vizuri katika michezo ya ndani lakini na michezo ya kimataifa, na maanisha ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo ilishinda mchezo wake dhidi ya Mtibwa Sugar kwa kuibuka na ushindi.